Iran imeanza kujenga upya vituo vyake vya kutengeneza makombora vilivyolengwa na Israel wakati wa vita vya siku 12 mwezi Juni, kwa mujibu wa picha za satellite zilizochunguzwa na shirika la habari la AP. Ingawa ujenzi unaendelea kwa kasi katika maeneo ya Parchin, wataalamu wanasema kuwa Irani bado inakabiliwa na changamoto ya kupata mashine maalum aina ya planetary mixers ambazo zinahitajika kuchanganya mafuta ya makombora ya aina ya solid fuel kwa usahihi. Mashine hizi ambazo zina vile vinavyozunguka kama sayari ndizo hufanikisha uchanganyaji bora wa viambato vya kutengeneza makombora yenye uwezo mkubwa wa kurushwa haraka. Vituo vya kutengeneza makombora ya mafuta thabiti vilivyoko katika maeneo ya Khojir, Parchin vilishambuliwa na Israel mwezi Oktoba mwaka 2024 na tena Juni mwaka 2025. Katika mashambulizi hayo, majengo yaliyohifadhi mashine za kuchanganya mafuta ndiyo yaliyolengwa zaidi. Picha za satellite zinaonyesha kuwa ujenzi wa majengo haya unaendelea kwa kasi, jambo linaloashiria umuhimu wa programu ya makombora kwa Irani. Wataalamu wanasema kuwa Irani inaweza kujaribu kununua mashine hizo kutoka China, ambako tayari imewahi kupata viambato vya kutengeneza makombora katika miaka ya nyuma. Makombora ya mafuta thabiti yana faida ya kurushwa kwa haraka zaidi kutoka yale ya mafuta kawaida, hivyo kupunguza uwezekano wa kuharibiwa kabla ya kurushwa. Wakati wa vita, Irani ilirusha zaidi ya makombora 500 dhidi ya Israel, na kabla ya hapo mengine zaidi ya 300 yalikuwa tayari yametumika. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa zaidi ya theluthi ya makombora ya Irani yalitumika katika kipindi kifupi cha miezi michache, hali inayolazimu kurejesha uwezo wa uzalishaji haraka iwezekanavyo. Wataalamu wa masuala ya silaha kutoka kituo cha James Martin cha kudhibiti ueneaji wa silaha wanasema kuwa kabla ya vita, Iran ilikuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya makombora 200 ya mafuta katika kila mwezi. Hali hiyo ndiyo iliyosababisha Israel kulenga majengo ya kuchanganya mafuta, kwa sababu hatua hiyo ndiyo ilichukuliwa kwa kiini cha mchakato wa uzalishaji. Ikiwa Irani itafanikiwa kupata tena mashine hizo, basi inaweza kurejesha uwezo wake wa kutengeneza makombora kwa kiwango kikubwa haraka sana. Wakati Israel ikidai kuwa ilianzisha vita ili kudhoofisha programu ya makombora na nyuklia ya Irani, viongozi wa Irani wanasema kuwa wataendelea na juhudi zao za kujilinda. Waziri wa ulinzi wa Irani, Jenerali Aziz, alidai hivi karibuni kuwa Irani ina makombora mapya yenye vichwa vya kivita vilivyoimarishwa zaidi. Kwa upande mwingine, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa Irani ilikuwa jirani kutengeneza hadi makombora 20,000, jambo ambalo Israel inaliona kama tishio kubwa kwa uwepo wake. Wakati huu ambapo Umoja wa Mataifa unatarajiwa kurejesha vikwazo dhidi ya Irani, ikiwa ni pamoja na kuzuia maendeleo ya programu ya makombora, Irani inaonekana kujitahidi kufanikisha upya ujenzi wa vituo vyake kabla ya vikwazo hivyo kuanza kutekelezwa. Rais wa Irani Masoud Pezeshkian anatarajiwa kulihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo huenda akatoa maelezo kuhusu msimamo wa Irani katika kipindi hiki cha mvutano mkali na Israel.